Watukufu wa Kiislamu, alhamdulillah, sisi tuna dini na tunafata madarasa Waislamu, tunaoneni, endeleeni hivyo hivyo, ongezeni na kusikia madarasa kwa makalamu, maana sisi tushafika kwenye nchi, watu wa hizo nchi unakutana hata wengine ni Waarabu, wallahi Uislamu hawaujui. Mtu anaingia kazini hasali sala ya dhuhuri wala ya asri wala ya magharibi, anakuja kuzilipa zote nyumbani, anasema pale ni kazini, lazima tuheshimu kazi. Kwa hiyo hamuheshimu Allah, anatanguliza kazi. Watukufu wa Kiislamu, elimu ni aziz, ni kitu muhimu sana. Kisa kimoja kimenifikia cha kuonesha baadhi ya nchi walipofikia watu katika ujinga, watu wako mbali na madarasa. Nchi zingine mambo kama haya hayapo. Tumshukuru Allah tabaraka taala. Tena wakutana wengine Waarabu, tuendelee na tujitahidi kuombea dua mashehe zetu na sisi kuwapa sapoti, tuache ile migawanyo. Kisa kimenifikia, mtoto mmoja katika watoto wa Kiarabu ameingia zake chooni akaimba kaswida inayojulikana talaa albadru alaina min thaniyati alwada. Mzee wake akaingia chooni akampiga mtoto wake. Mtoto akamwambia, mzee unanipigia nini? Piga. Mtoto akalia mpaka mama akaja. Mama alipokuja, unampigia nini mtoto wangu huyu? Akamwambia yuko anasomea Qur'ani chooni. Mama akamwambia hiyo ni kaswida katika kaswida za kawaida tu hizo. Mzee akamwambia subhanallah. Mzee akaanza kulia, akasema miaka 30 ndio sura yangu mimi nasomaga hii, kauka nikuvae chafuka nikufue. Watukufu wa Kiislamu, hapo ndipo wenzetu walifikia mpaka ikafikia hatua jamaa mume. Hivi ni visa vinajiri kwa Waarabu na vinajiri ni vingi vya maajabu. Watukufu wa Kiislamu, visa vya Waarabu hivi huko Masiria, huko Tunisia, ma Algeria, tunakutana nao Ulaya, wana majanga sana. Kwa hiyo tumshukuru Allah katika kusikia madarasa na tuendelee tu katika neema. Mtu mmoja akamleta mke wake kwa kadhi, anamshtaki, anaambia mke wangu huyu ana tabia, akiniona ananipiga jino, yaani anachukua mkono anaungata. Mimi namuuliza mke wangu ni nini? Sijui, nimemleta kwako kadhi, wewe ndio shehe wetu, tuhukumie. Shehe akamgeukia mwanamke akamwambia, asahihun hadha, ni kweli anayosema mume wako? Qalat naam. Mwanamke akasema ni kweli. Kadhi akamwambia, kwa nini unamuuma mume wako meno? Haifai, haijuzu. Mwanamke akamjibu, li anna Allah amarani bidhalika, Allah ndiye alituamrisha sisi wanawake kwenye Qur'an tuwaume waume zetu meno. Akamwambia aya iko wapi? Akasema qala Allah wallati takhafuna nushuzahunna fa'aduhunna, wale ambao mnaogopa yani mnaogopa ugomvi wao wapigeni jino. Fa'aduhunna, aya iko fa'idhuhunna, fa'idhuhunna, watoleeni mawaidha. Lakini sasa Waarabu Qur'ani hawaisomi, wanajisomesha. Kabadilisha fa'idhuhunna, kasoma fa'adduhunna. Ad katika lugha ya Kiarabu ni kumpiga jino. Fa'idhuhun, kutolea mawaidha. Watu wa Islam, elimu ni azizi, elimu ni tukufu. Tujitahidi kwa tusikia madarasa, hasa hasa tukishindikiza na kalamu. Mada yangu, lini tunapotofautiana tuhamane? Lini tunapotofautiana tuhamane? Kwanza, khilaf ni jambo ambalo lazima liwepo, kama jinsi
Rais TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.